Asante. Mimi naitwa Mchata Eric Mchata, ni mmiliki wa Brazuka FC. Brazuka FC ni klabu ya mpira ambayo makao yake makuu yako Ruvuma, mkoani Ruvuma, Songea mjini. Brazuka FC tuna program ambayo tulilaunch mwezi wa 7 na tukaanza scouting mwezi wa 7 tarehe 30 katika mkoa wa Ruvuma. Tulivyomaliza katika mkoa wa Ruvuma tukaenda mkoa wa Njombe. Baada ya kutoka mkoa wa Njombe tukaenda mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa tulifanya scouting katika uwanja wa Samora. Tukasogea tena tukaenda mkoa wa Mwanza, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika scouting yetu hii current ambayo tumeifanya tarehe 10 Mwanza. Vijana katika mkoa wa Mwanza wameweza kujitokeza kwa wingi na tumeweza kushuhudia kama imani yetu ilivyokuwa inatupa kwamba huku ukanda wa ziwa Lake Zone kuna vipaji vya kutosha na kuna wachezaji wenye shape za uchezaji, kitu ambacho kimetupa faraja kubwa, na vile vile kitu ambacho kikubwa tumeweza kukipata watoto under 15. Tumeweza kupata watoto wazuri sana zaidi ya 10 under 15 ambao wana talent. Kwa hiyo tunategemea Mwenyezi Mungu akitusaidia kuweza kushirikiana na wale wazazi kudevelop zile talent, tunaweza tukafika mbali sana katika mkoa wa Mwanza. Na baada ya hapa tunategemea Mwenyezi Mungu akitusaidia tarehe 17 tutakuwa katika mkoa wa Dodoma. Siku ya Jumapili tutafanya scouting Dodoma, na baada ya Dodoma tunategemea tarehe 30 tutafanya scouting mkoa wa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Chuo Kikuu cha Ardhi U-Class. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwa vijana wa mkoa wa Dodoma ambao wao watafuata tarehe 17 wajitokeze kwa wingi. Hii ni fursa ambayo nyuma hatukuwa na platform kama hii ambayo inakwenda katika kila mkoa kuweza kutafuta vipaji vya vijana wanaocheza mpira kuanzia miaka 20 mpaka miaka 10 ili kuweza kudevelop zile talents. Kwa hiyo tunaomba sana wajitokeze waweze kutoa ushirikiano, haswa wazazi. Mpira ni biashara, mpira ni ajira, mpira sasa hivi ni mawasiliano, mpira ni entertainment. Kwa hiyo naomba wazazi waweze sana kutoa ushirikiano, wawatoe vijana wao, watoto wao waje kushiriki kwenye scouting, ili kutoka pale tuweze kushirikiana na wazazi ili watoto waweze kupata future ya kwenye soka. Hao watoto baadaye ndio mabosi wetu hawa watoto, kwa sababu mtoto mmoja anaweza kuajiri watu 1000 akifanikiwa kwenye talent, akipata klabu nzuri ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo natoa fursa hii kwa mikoa ambayo inafuata waweze kujitokeza kwa wingi, vijana kuweza kushiriki kwenye scouting ya Brazuka, lazima utoboe. Kwa wazazi wa mkoa wa Mwanza ambao hawakuweza kupata fursa hii ya kushiriki kwenye scouting Jumapili ya tarehe 10, napenda kuhakikishia kwamba Brazuka kila tunavyokwenda kwenye mkoa tunakuwa tunatengeneza branch ambapo tunakuwa tuna technical team ambao tunashirikiana nao. Kwa hiyo wale ambao wote hawakuweza kufika tarehe 10 wanatakiwa tu wafanye mawasiliano ili tuweze kuelekeza kwenye technical, kwenye partner wetu ambao wako Mwanza hapa hapa. Kwa hiyo ile huduma inaendelea, scouting haifungwi. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kutoa hii huduma ya scouting siku hadi siku, na tunategemea tukirudi tena tutakuwa na kliniki ya wazazi ili kuweza kuelimisha wazazi umuhimu wa mpira na jinsi ya kushiriki kwenye soka, kwa sababu soka ni ajira, soka ni entertainment. Kwa hiyo wazazi wengi nawaomba tushirikiane tuweze kuwasaidia vijana wetu wa Tanzania ili waweze kupata ajira na vile vile tuweze kuonesha mfano timu zetu za taifa ziweze kuqualify.
Ili mama naye apate heshima kwamba katika kipindi mama ni rais, timu ya taifa imeweza kuqualify under 17 kwenda kwenye World Cup. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa ya Brazuka, kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania baada ya hii program kukaa miaka mitatu minne tuweze kupata timu ya taifa ambayo ita qualify kwenda kwenye World Cup, ili nao ndugu zetu wanaofikiri kwamba vipaji viko West Africa tuwaoneshe vipaji viko East Africa. Hilo ndio jambo ambalo nalisisitiza sana kwamba wazazi tushirikiane, tuwaoneshe mataifa mengine ya Afrika kwamba East Africa, Afrika Mashariki kuna vipaji, ambapo Tanzania tumekuwa wa kwanza kuja na hii program. Najua nchi nyingine jirani watatuiga, lakini sisi tumekuwa wa kwanza. Kwa hiyo tumpe heshima mama yetu Rais Samia kwamba na yeye aingie kwenye ukurasa wa mpira wa miguu katika East Africa, rais wa kwanza ambaye timu yake ya Taifa Stars ita qualify kutokana na program ya Brazuka. Hicho ndio kitu ambacho tunakipigania kuhakikisha hatumwangushi mama, kwamba anaingia kwenye record. Ameyafanya mengi, lakini kwenye sports ili litampa heshima kubwa sana mama.